Yes, loan ya yes, sina pesa nifanye nini? Sipendi mambo yako. Nakuchukia Nu, nakuchukia sana wewe mwanamke sana. Mimi sipendi mambo yako, mimi sipendi mambo yako. Asubuhi asubuhi hii wanitia pesa nini? Nu, asubuhi asubuhi wanitia pesa nini? Mimi najuta kwa Mswahili. Ah! Shida yako huwa nini wewe mwanamke?
Nisamehe mume wangu, pole pole basi.
Ah, mambo gani hayo? Mimi nimekuambia nimerauka naenda zangu shamba, ushaanza kunitilia nuksi. Kwa hiyo siku yangu nzima umeharibu hapa.
Samahani basi.
Ah. Mambo gani hayo? Mimi sipendi kabisa. Hakuna kitu nachukia kama asubuhi mtu kunitilia nuksi.
Sasa mume wangu, mimi kukurai unywe chai na miogo ndio kwa nafanya makosa makubwa.
Aliyekwambia mimi naugua kwa shako kwamba kila siku nile miogo ni nani? Eh? Uliambiwa mimi ninapendezwa sana kula miogo. Sasa hiyo miogo nenda kawape watu wa kwenu Lamu. Eh. Nenda kawapatie wao wale.
Basi mume wangu, kwa naomba kukwambia kitu.
Nakusikiza.
Wakumbuka miezi miwili iliyopita uliniambia nikuchukulie loni chamani. Ukaniambia una mradi utakaoanzishe. Sasa wale watu wa chama wameanza kunidai. Wanasema niwalipe pesa yao.
Si walipe, kuna shida gani kwani? Na walipe. Kama unataka pesa yao walipe.
Yaani ni kama unielewe mume wangu. Uliniambia nikachukue loni nikupatie, alafu baadaye utanipatia niwaregeshee pesa yao. Sasa ndo nakwambia wameanza kunidai pesa yao na wameniambia nisipowaregeshea watakuja wachukue vyombo ndani ama ile shamba langu la kule chini walichukue.
Hiyo loan nani alienda akachukua?
Wewe
Ah, mimi nilienda nikakuchukua loan.
ulinituma mume wangu.
Mimi nilikutuma. Nani alienda kuchukua loni? Nani alienda akasign akachukua loni?
Mimi.
Wewe. Sasa mbona unanidai mimi?
Mbona sikuelewi?
Ah, basi sina pesa. Sina pesa. Sini, basi naweza enda shambani ama una lingine?
Sasa mume wangu,
Ah, no, nimekuambia sina pesa, unataka nifanye nini? Ah, sasa chukua hili panga nikatekate, nenda kaniuze kama nyama. Si wewe uelewi kwamba mtu ana pesa. Chukua panga nikatekate kaniuze kama nyama upate pesa ukalipe. Wewe mwanamke una shida gani wewe? Yaani wewe mimi nikiamka nikiwa niko na mood zangu za kwenda shamba wataka unitie stress tu. Si ndio? Yaani wewe uliletwa hapa duniani unitie pressure uniue, umetumwa manake na Israeli. Mimi nakuchukia. Nakuchukia. Wacha nikwambie kitu ambacho labda wasikwambie. Na yani najuta kukuoa wewe mwanamke. Kwa sababu kutoka siku ya kwanza nilipokuoa naona mambo yangu hayaendi sawa tu. Au kasubuhi niuliza uliza mambo ya loni. Sasa nifanye nini? Yes, loan ya yes, sina pesa nifanye nini? Sipendi mambo yako. Nakuchukia Nu, nakuchukia sana wewe mwanamke sana. Yaani natamani yale makaburi unaweza lichimba ukafufua mtu kamleta duniani, wewe ngakuweka pale ufe tu. Maana Yesu wataka majirani wajue, hata nishasema wajue. Hey, una shida gani wewe? Wanawake wenzio wamekaa wanafariji wanaume zako, wewe wanitia stress tu, wanipandisha tu. Hey. Alafu tena mtu naongea naye anyama, oh mjeuri. Yaani mimi naongea yako ni nini wewe mwanamke nitakuwa?
Jay, mimi nakusubiri unifate, kumbe yani kumbe una mambo yako tu hapa.
Ah. Samahani.
karibu.
Karibisha vizuri mgeni.
Karibu dada. Mume wangu hausemi kama kwa wageni, ningemchemshia hata miogo.
Urere hayalala. Eti miogo. Ukinyangalana nafana kula miogo mimi. We vipi? Kwani je hujamwambia?
Ah, nilikuwa sijamwambia lakini wacha saizi kwa sababu umekuja, wacha niseme rasmi. Ah, no. Huyu ni mgeni. Tena huyu mgeni huyu ni mashuhuri sana.
Kwa sababu sasa hivi tunavyoongea tuna miezi miwili, yeye ni mke mwenzio rasmi, tumefunga ndoa kabisa, tuko na cheti, sawa? Hiyo nishaisema mama, sawa eh? Alafu ujue huyu mtoto wa Kidigo. Mama, hebu geuka geuka kuone. Wa Kidigo sijapoteza hapa nu. Sijapoteza.
Nini je?
Pumzika, ha? Pumzika, ha? Pumzika tu hapa hapa paka wangu karibu. Wasemaje? Wasemaje? Ni kipi cha ajabu ambacho nimekiongea wewe hujakielewa? Sasa nisikilize, sheria naiweka hapa. Sheria ya kwanza, huyu ni bibi harusi. Kwa hiyo sitaki aingie jikoni, sitaki aoshe vyombo, sitaki afagie. Hiyo ni kazi yako wewe kama mke mkubwa. Hiyo sheria ya kwanza. Sheria ya pili, kile chumba kile, vyumba hapa viwili, kile chumba kimoja ambacho ulikuwa walala na wale wale wadudu wadudu zako, hicho chumba lala na hawa wadudu zako. Hicho chumba chingine mwache yeye ajitanue vizuri, pole pole, taratibu. Sheria ya pili. Sheria ya tatu, huyu mke wangu hapendi kupigiwa pigiwa kelele. Kwa hiyo lile kelele lako la kunitetesha silitaki kuanzia leo. Mke wangu, kuna sheria nyingine wataka niweke? Kama kuna sheria nyingine wataka niweke, niambie mama. Wewe ndio kusema sasa.
Kwa hiyo mume wangu, ile 200,000 nilokuchukulia kwenye chama ya mradi yako ya kuanzia ndio muolelea mke wa pili.
Kuna shida yoyote labda? Na nimekuambia mapema sitaki nuksi zako wewe. Wewe umeona mgeni waanza tayari nuksi zako. Tatizo lako ni nini wewe? Sitaki nuksi zako, sitaki nuksi zako. Kuna chakula wataka ule labda?
Nenda uniletee pilau tu yanitosha.
Pilau ama biriani, sema tu yoyote, anything.
Pilau tu ya kuku.
Pilau yako kwa? Hiyo nakuletea mama. Sawa. Kulete kifua ama paja?
Aniletee tu kifua.
Kifua sawa. Mama, wewe ule muogo utakula hapo ndani eh? Wa kutosha ule. Mama, wacha nitakuletea hiyo pilau yako uliyosema. Sawa.
Hebu toka hapa.